Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kajenjere Media popote pale ulipo. I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super kabisa. Afya, uzima ndo vitu vya msingi, na mimi na wewe kama Mwenyezi Mungu ametujalia yote haya, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update, stories zote za town, unahakikisha wewe unakuwa wa kwanza kuzipata. And guess what guys? Siku ya jana mambo yamekuwa ni mengi na mji umechangamka kupitia mtandao wa Instagram, TikTok na mitandao mingine, na jambo ambalo limeuchachua mji ama limechachua nchi, limechachua Afrika Mashariki ni kitendo cha mwanamuziki mkongwe mkubwa kabisa Matonya ama kwa jina lingine Tonya Mbili, baada ya kusikika taarifa kwamba amekamatwa nchini Kenya kwa kosa la ubakaji na ameshikiliwa na polisi huko nchini Kenya. Sasa mimi nitakachokifanya hapa, kabla sijaanza kuchambua na kwenda mbali, naomba ukae hapo hapo usiondoke kwenda kokote, kwa sababu tumezisikia taarifa za Chief Godlove, tajiri bilionea, kwamba yeye anajitolea milioni 10 kwa ajili ya kuhakikisha anamtoa Matonya. Sasa mimi nataka niende hewani pamoja na Chief Godlove tumuhoji, tujue ni kitu gani ambacho kimemvutia zaidi mpaka yeye kuanza kufikiria kutoa hiyo pesa, lakini ni pesa nyingi sana. Anawezaje kutoa milioni 10 afu ayumi eh? Sasa tusende mbali, mimi nataka nimpigie tajiri hapa, sijui kama simu atapokea, sijui bado kalala, make matajiri bana. Pokea tajiri, pokea. Usinizalilishe mbele ya wadau, mashabiki wanakaa wanasubiri sauti yako tajiri, pokea. Saa ngapi saizi? Mchana huu tajiri analalaje mchana huu jamani? Pokea, pokea, pokea. Halo? Tajiri, mambo vipi?
Kama kawa Pimbi na kaje?
Salama kabisa. Habari ya Kenya?
Habari ya Kenya salama, na ndo nimetoka kufika saizi. Nimetoka Kongo huko Kampala, nikatoka Kongo nikaingia Kampala, ndo nimeingia Kenya saizi.
Saizi naona trip zimekuwa nyingi tajiri.
Sasa sikadi unavyozidi kuongeza hela unazidi kuongeza wigo mpana, kwa sababu huwezi ukawekeza Tanzania peke yake afu ukajiita tajiri.
Kweli kabisa.
Utajiri unaanzia kujiwekeza sehemu tofauti tofauti.
Kabisa.
Niambie.
Sasa bwana, usiku wa jana nchi imeshtuka kidogo na mitandao ya kijamii imechachuka, na ni mara baada ya msanii mkongwe na moja ya wasanii bora kabisa ambao tumebahatika kuwa nao Tanzania na East Africa, nazungumzia Matonya. Taarifa zimeenea kwamba amekamatwa huko nchini Kenya, na sababu tulizozisikia ni kwamba ni sababu ya ubakaji. Sasa kwa muda mfupi tena baadaye tukaona andiko lako kwamba hautaangalia amekosea au hajakosea, lakini wewe uko tayari kutoa milioni 10 kumtoa.
Ndio.
Sasa kwanza tunataka tujue hiyo milioni 10 ndio imetakiwa ili huyu Matonya msanii atoke, au ni wewe umetaja tu kiwango?
Okay. Kwa sheria za Kenya imeonekana mtu kumtolea dhamana sio kumfanya aondokane na kesi.
Ndio.
Kumtolea dhamana kwanza awe nje.
Inatakiwa shilingi 500,000 ya Kenya ambayo kwa Tanzania inakuwa kama 10 million. Umeelewa?
Mm.
Ehe. Sasa yani inatakiwa hiyo 500,000 ya Kenya ambayo kwa Tanzania 10 million kama mzamana, yani yeye kumtolea mzamana,
Ah, dhamana, okay.
Zamana ili atoke awe nje.
Ndio.
Sawa? Ehe. Sasa kisha tukua nje ndo tuangalie namna gani ya kupata ukweli kwamba je, ni kweli imefanyika, kwa sababu mimi na wewe hatujui, lile ni tendo la watu wawili.
Sahihi.
Ehe, kwa hiyo hata mimi sina ukaribu na Matonya wala sina ushikaji naye wala hatujuani. Lakini nimeumia baada ya kuona ni msanii ambaye namsikiliza toka muda mrefu, ingawa nimefuatilia ishu yake. Nimefika leo asubuhi hapa Kenya, nimefuatilia ishu yake. Nimeambiwa amefikishwa mahakamani leo. Sasa kitu ambacho mimi nilikuwa natamani kitu kimoja.
Ndio.
Mimi sitaki kutumia Utanzania au kutumia Ukenya kufanya kitu ambacho huenda kesho kikamuumiza mtu mwingine.
Ndio.
Kuna muda anajiuliza, vipi kama ni kweli yule ambaye anasemekana amebakwa kama ni kweli au sio kweli, na vipi kama Matonya kasingiziwa au hajasingiziwa. Kwa hiyo nabaki kama Mtanzania Mkenya, yani nabaki kama mtu ambaye nataka kusaidia pande zote mbili. Si umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Yani nipate uhalisia wa tukio, kwa sababu siwezi kumwenda kumtolea. Nikimtolea mzamana, ina maana ile kesi yake inakuwa nayo mimi.
Sahihi.
Na mimi nakuwa ni mmoja kati ya watu wako kwenye ile kesi.
Sahihi.
Kwa hiyo kabla sijajiingiza, natakiwa nifuatilie. Ndio nimewatuma mawakili wangu na watu ambao wako pale. Maana mimi niko Nairobi sasa hivi, lakini issue imefanyika Mombasa. Kwa hiyo nimetuma mawakili wangu waende wakafuatilie, wajue issue ikoje, ina ugumu gani na namna gani tunaweza tukaangalia namna ya kubalance mzani wote wakasaidika. Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu leo hii nikaenda nikamtoa na nikanini, watu watasema chifu ametumia pesa zake kumtoa Matonya.
Ndio.
Vipi angekuwa dada yake, ile familia ya yule mwanamke wanaweza wakanilani kwa sababu sijui issue ilikuwaje.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninachokifanya natumia zaidi demokrasia kuliko kutumia ile kwamba ni Mtanzania mwenzangu. Mimi naishi Kenya na Wakenya wamenipokea, naishi nao vizuri, nawekeza hapa. Kwa hiyo sitaki kuwa na interaction za ugomvi na mtu yoyote. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri. Sasa
Kwa hiyo nimewatuma wafuatilie au mawakili wameenda wameambia kesi inaendelea, na ndo wako wanataka kujua ukweli ili nikae nao waniambie kama namdhamini ni mdhamini kwa njia gani ili mimi niwe safe side.
Sawa sawa. Sasa chifu, swali lingine la msingi, wewe umekuwa ni moja ya watu ambao wanajitoa kwenye vitu kama hivi. Watu wengi wanataka kujua, make kwenye mitandao ya kijamii watu wana comment tofauti. Kuna mtu mwingine anaona we unatoa support, kuna mtu mwingine anaona kama unajipendekeza, unatafuta attention. Dhamira yako wewe ya kufanya matendo kama haya ni nini? Manake pia sio kila tajiri anaweza kufanya vitu kama hivi.
Okay, mimi cha kwanza moyo wangu ni safi, moyo wangu pure. Ukiona mtu kashindana na mimi ina maana yeye ndo ana matatizo, sio mimi.
Sawa sawa.
Umeelewa? Lakini pia mimi siwezi kutafuta attention kwa sababu attention tayari niko nayo. Mimi ni mtu ambaye naweza nikakaa tu nikakuta sehemu nimeandikwa au nazungumziwa bila mimi kuwepo. Kwa hiyo mimi siwezi kutafuta attention kwa sababu mimi tu ni attention.
Sahihi.
Yaani mimi peke yangu ni attention. Mimi siwezi kutafuta attention kwa Matonya. Matonya ni mtu ambaye ni mwanamuziki ndio mkubwa, legend, na appreciate, lakini hana ile impact kama nilionayo mimi. Mimi ni mkubwa bro.
Sahihi.
Umenielewa?
Sahihi.
Yaani mimi ni either nifanye kitu au nisifanye, bado nitaendelea kuwepo kwa sababu natengeneza legacy, natengeneza watu. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwepo hata nisipofanya tukio lolote. Utakuta tu kuna sehemu nimeandikwa, either kwa uzuri au kwa ubaya. Kwa hiyo attention, mimi watu wako attention na mimi masaa 24 na hakuna namna watanikwepa. Haiwezekani abadani ya asilani. Kwa hiyo mimi sina muda wa kutafuta attention kwa sababu attention ishaji create yenyewe ipo. Yaani mimi sasa hivi nishakuwa maarufu kuliko maarufu wenyewe. Yaani watu maarufu wanatakiwa wafanye kitu na mimi ili kizungumziwe.
Sawa sawa.
Si unaelewa?
Sasa
au wanifanyie mimi kitu ili kizungumziwe. Kwa hiyo mimi ni attention zaidi ya attention yenyewe.
Sasa Chief Goodlove, milioni 10 ni nyingi sana kwa maisha ya Kiafrika.
Hakuna namna labda hiyo milioni 10 unayoitoa inakukata labda katika maisha yako, au labda hakuna namna labda inakuuma kwamba namsaidia lakini kuna sehemu kumeenda kupungua pakubwa. Milioni 10 nyingi sana bwana Chief Goodlove.
Hapana, ngoja nikwambie kitu. Mimi kwenye maisha yangu ninachoamini napata kwa ajili ya kutoa. Yaani mimi ninavyotoa ndo nazidi kuongezewa. Yaani kadri ninavyotoa ndivyo ninavyozidi kupata zaidi na haipungui. Na nikitoa kitu sitakagi mtu yule aje anirudishie kitu. Yaani mimi nikishatoa nakuwa nimeshasahau.
Sawa sawa.
Umeelewa? Yaani mimi natoa na kusahau, sianzi kukumbuka, kwa sababu nikiwa kila pesa ninayotoa au kila mtu ninayemsaidia, kila mtu ninayempa pesa inatakiwa nimkumbuke anirudishie fadhila, basi nitagombana na watu wengi, kwa sababu binadamu hawarudishagi fadhila hata siku moja.
Sahihi.
Kwa hiyo ninachokifanya huwa nikimsaidia mtu aidha kwa pesa, kwa ushauri au kwa chochote, sitegemei litani yoyote kutoka kwake.
Ni Watanzania wachache sana na Waafrika wachache sana ambao wana moyo kama wa kwako. Light kama Watanzania na wana East Africa tungegundua thamani yako, basi huenda tungekushikilia kwa mikono miwili, kwa sababu kiukweli kwa maisha yetu kumpata mtu ambaye anaweza kasikia tatizo la Mtanzania mwenzake ama tatizo la binadamu mwenzake alafu akawa yuko na utayari wa kutoa milioni 10 sio jambo dogo. Sisi bana, kwa wadau ambao tunakufuatilia na tunakupenda, tunaomba Mungu azidi kukuweka hai, akupe uhai, akupe afya njema, ili Watanzania sisi na wana East Africa tuendelee kula matunda yako bana tajiri Chief Goodlove.
Swala dogo hilo, usijali.
Basi
mimi naamini
Basi mimi nisikuchoshe sana, maana umetoka safari Kongo, umechoka, nikuache upumzike, lakini usisite kupokea simu yangu pale tutakapokuwa tunahitaji maelezo yoyote.
Wewe chochote unachoona kinafaa kuniuliza muda wowote, saa yoyote, nipigie simu.
Nashukuru sana kwa kunipa sauti kama hiyo.
Haya.
Haya, asante sana bwana Chief Goodlove.
Haina shida.
Shukrani. Ndugu watazamaji, wafuatiliaji, hii ndio Kajenjere Media. Yaani sasa hivi tumekuja tofauti. Hakuna zile habari za mbambamba tunakadiria, tunafikiria. Sasa hivi tutakuwa tunakuja kama issue inamuhusu muhusika, ni mawili, tumuite muhusika hapa tuzungumze naye, lakini kama kutakuwa kuna changamoto za kumuita muhusika kukutana naye studio, basi simu itakuwa inahusika ili tuweze kupata ukweli hali halisi. Tumemsikia Chief Goodlove namna ambavyo amejielezea. Kiukweli mimi ni mmoja wa watu ambao huwa namcheka, lakini kwenye vitu kama hivi mimi nimependa the way ambavyo Chief Goodlove alivyo react mara baada ya kusikia changamoto iliyomkuta Mtanzania mwenzetu, mwana East Africa mwenzetu Matonya. Kesi ya kubaka ni kesi mbaya sana, na chifu yuko tayari kumlipia milioni 10 na kufuatilia kumsaidia kumuondoa katika kesi hii iwapo itabainika hili tendo yeye hajatenda. Tuelewane lugha nyepesi hapo, kwa sababu chifu akimtoa huyu Matonya, na ikiwa ni kweli Matonya ana makosa kweli, maana yake atakuwa amemkandamiza au hajamtendea haki yule binti ambaye ametendewa unyama. Kwa hiyo Chief Goodlove amenyosha maelezo kwamba atafuatilia kujua ukweli, na akibaini kwamba kuna namna ambavyo Matonya amesingiziwa, basi ataingiza miguu yote au ataingia jumla jumla kumsaidia Matonya. Lakini akibaini Matonya amefanya kweli, basi atajiweka pembeni, kwa sababu kiukweli hiyo itamchafua na itakuwa sio sifa nzuri kwa Chief Goodlove. Basi mimi nikuache wewe, unao nafasi ya kudondosha comment hapo chini. Mkongwe huyu amekutwa na majanga na amekutwa na matatizo. Chief Goodlove amesema hapo na namna ambavyo anaweza kumsaidia. Dondosha maoni yako, busara zako, fakti zako, niambie mtazamo wako. Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Hii ni Kajenjere Media. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Nyuma ya kamera aliyesababisha tumepata picha nzuri, sauti mulwa, anaitwa Junior Mtumbadi Mtumbaya. Basi mimi niwatakie siku njema, asanteni sana.